Na pia mnafaa kujiuliza, why was it that alienda the last day, alienda kwa kaburi la Chira? Mbona hakuenda vile alipofika? Unaenda saa hizi alafu kesho yake unaondoka.
As much as anasema mimi sitaki kubishana na watu, but utakuta bado anateta huko. Angalia sasa, hata ukiketi chini umuulize umelazimishwa? Ah ah. Then kwa nini unafanya kitu kenye ambacho kinakutoa moyo? Saizi katika ile miaka ako naye anafaa enjoy. Eh? Unakuja unajileta Kenya ati unalala chini. Ukiangalia labda kama pesa itatoka wapi, imekauka. Ai, mimi siwezi, wala siwezi. Siwezi. Na unajua ukiangalia we mwenyewe uko na mashortcut mingi, ndio huyo unaenda kwa mganga. Sasa ukienda kwa mganga unasema nini? Mimi nataka nyota yangu ya TikTok. Ai, hata mganga sasa atakuangalia hivi. Na unajua mganga yeye anataka pesa. Yeye atakwambia hakuna kitu kama hiyo duniani. Lakini mganga unajua kwake hakuna kitu kenye ambacho hawezi kufanya. Tena nataka kushindana na Mwenyezi Mungu. Mazee utuambie who are the killers? Eh?
That message is deep, deep, deep. Hata kama wanasema ti walisema ushago ndio umeua shosho yako, how now? Kwani watu wa ushago wamekuwa ah,
Hakuna vile ni yako ameua. Yule shosho mashosho wote wawili walikuwa wamezeeka. Sasa mimi unajua mimi sijuagi ni yupi alikufa.
Hata imagine ona Nyako yuko anakaa tu ako stress jamini.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Jaribu kufikiria ati yeye ni nani. Guys, mnaona nilikuwa naamka naenda chooni na ningeenda kukaa kidogo. Sasa nimeambiwa drag the puzzle piece in place. Kadi imekuja, you ain't tapping. Mngejikuta nyote mko chini, mngeweza kunitafuta na simu. Tapuni, tapuni, tapuni.
Na unajua hata ameshinda akicheza game na wao akishinda yenda, yani wale wana win ya kolo, yani saa hii magifters mi sijui Cindy saa hii kuwa win back ita, yeah, unless sasa change content juu saa hii si ameamua kukaa na Janabi ni no
Hata hizo content zake zinaboo, watu walichoka.
kama ya kukuja kwenda kutukojolea live na kupima mimba shule.
Mimba.
Alikojoa.
Tena ameenda ameinama hivi kwa choo hey, akionyesha kwa kamera.
Kwa choda kojo.
Alienda kakaa hivi kwa choo na akakojoa na akamaliza na akakuja akatuonyesha kwa mkebe kwa kitu hivi kwa kitu hii kitu ya chupa.
Acha niweke hiyo nione kama nini, tutarushwa nje. Natafuta kitu yenye iko active. Cause nataka kwenda chooni. Hii si iko active, inacheza cheza.
Kwanza Queen Mama alijam alibaiwa washing machine. Aya, washing machine aliuza. Mimi si nilisikia Queen Mama alijam juu ya nini? Kuna siku wachani niwaambie sasa, wachani niwaambie kenye nilijua Queen Mama aliachana na yeye na alijam na yeye. Kuna siku Cindy walienda Ajawa. Na hiyo siku Queen Mama alikuwa huko na boyfriend wake. Sasa Cindy sikumbe Queen Mama alikuwa VVVIP. Alafu Cindy alikuwa I think alikuwa hizi za kawaida tu.
Huyu mama ni yule mweupe.
E, ule mwenye alikuwa anampeanga 50K lion pesa anything anampea.
Ehe.
Huyo mama alikuwa anatoa pesa. Hey, Nyako alijaribu kumuiba kidogo akarudi.
Aha.
So nani huyu kuku wakiwa huko kwa Ajawa, sijui Queen Mama aliita Cindy. Si, ama sijui Cindy alienda kuwafata huko kwa VVIP. Ni boyfriend wa nani? Boyfriend wa Queen Mama akamfugusa. Akafugusa Cindy na huyo boyfriend wake Janabi. After kuvuruta kumfugusa Cindy na boyfriend wake Janabi, Kesho Cindy akamfungulia boyfriend wa Queen Mom akilia, akimwambia wewe na unakula pesa ya Queen Mom, Queen Mom ndiye amekuweka. Alimtusi, alimpasha yake yote, akilia akimwambia mbona ulinifukuza kwa VVIP?
Alikuja kusema siri za ndani. Akisema siri za ndani.
Na ni Ben 10, ni kakijana kadogo tu, si ati mkubwa.
Eh.
Alimpasha hivyo ndo walinyamazanga mpaka leo hii Queen Mom hajaipatikana kwa live ya Cindy. Na huyo Queen Mom alitoanga pesa, hata sikia birthday ya Cindy alitoanga 40K na magift na lion, na hiyo BNB yenye Cindy alikuwa ilikuwa ya Queen Mom. Si alikuwa amepea Cindy kama ni marketer kwa kumadvertisia, ako na ma BNB huku Nairobi na Mombasa.
Eh. Eh.
Queen Mom alinyamazanga hivyo mpaka leo hii hajairudi kwa Cindy. Cindy, after Cindy, after Cindy
Atakanaje chali yake? Of course ule chali naye unajua ule chali ni kama anagurumisha Queen Mama vizuri. Sasa naye anasikia ametukanwa. Wewe unafikiri utasikia vipi?
nakwambia uchali mpaka anapelekwa Dubai. Walikuwa Dubai sijui lini. Huyo mama ako na pesa. Pesa, unaonanga akipea kunani Priscinda pesa, akimwagia hivi kumuosha tu kama like 20K, 50K.
Eh, nilimuona kama anafanya fanyia.
Mi nilidhanianga ako US, lakini ananikalia kama mwanabiashara tu. Amekaa Kenya. Mi nilidhanianga ako US.
Si ndio?
Kuna siku ameenda hadi Tanzania huko Wasafi. Ni kama kako na ma connection. Hata sikujuanga ni Mjaluo, mi nilidhanianga ni Mtanzania. Juu kuna wakati alienda akaenda mpaka Wasafi kuojiwa.
Tanzania.
Aliendanga Wasafi studio akaojiwa,
Anafanya biashara gani?
mi sijui anafanya siasa hii amefungua ma BNB, ako na ma BNB kenye inajulikana sasa ni hizo ma BNB yenye iko Mombasa na huko Kilimani Kileleshwa.
Ama anauza unga ya mchele, anauza unga sima.
Yeah. Lakini ako na pesa. Hey, mama alikuwa anaambia Cindy don't stress yourself, 20K pap, 10K pap. Cindy alikuwa akianza kulia hivi sijui nini nini inatakikana nini, anamwambia na Kijaluo na kutumia.
Taifa tena vile nimesikia na ka Mombasa. Ni hiyo tu. Na labda boyfriend alimwambia endelea kuzunguka na Cindy, alafu mjaribu kumuonyesha chochote tu hivi atakuanika.
Sasa after
Hey.
ati she's well known tycoon in Mombasa, mzungu died akaachiwa millions. Oh, hey.
Ah, Nancy bado. Okay.
Ako na business mob Mombasa. Yani Cindy yani opportunity. Hata flight, nakumbuka flight alikuwa anamlipia ya kwenda Kisumu. What is money? Hey, amempeleka mpaka wamemeet na nani?
Lakini ukichapa tu unajua ubaya wao watu huwa ni vierere. Unapata mtu kama huyo unamuongelelea wa nini? Sunyamaze. Ama
Na Cindy alikuwa anajua ako na Ben 10, hata kama ako na kijana wa 10 years, ni pesa zake. Na sio ukula hapo na utulie. Aki aliaddress hiyo kijana. Si ndio watu wakasema guy, huyu ni Queen Mom unamuaddress. Ukiaddress of course nini boyfriend wake ni kama umemuaddress. You have not umemdisrespect. Na venye huwa alikuwa anampe, yani anampe everything. Queen Mom aliwapelekanga na Janabi nini? Kempinski waende wa meet nani? Nani anaitwa nani? Priscinda akienda meeting. Huyu mama
ndo wao wakakalishwa ordinary. Yeye akaenda kujipeleka VIP alafu boyfriend akafukuza
unakumbuka? Ilikuwa hiyo ya Kempinski.
ama hiyo ni nyingine. Ah, hiyo yenye ambayo unapiga story unatuambia yeye alikatiwa VIP na wao wao wakaenda VVIP alafu akajipeleka huko akadunduka.
But ni kama hakukatiwa juzi, alikuwa analia akisema alilipa 10K yake akae VIP, lakini wale walikuwa VVIP. Ni hiyo.
Hey, ni aibu.
Kesho yake si alilia akiaddress huyo mwanaume.
Sasa imagine Nancy, mtu ako na hizo vitu zote alafu Cindy anakuja kumiss nini kumdisrespect. Si Cindy ni mjinga. Hai. Mimi hata ningekuwa yani namheshimu vibaya sana.
Hata unajua alichange hadi jina.
Anti, unajua huyo mama hadi alichange jina ya TikTok.
Wacha
Anaitwa Patricia nani? Patricia Mam. Alafu akachange tena, kuna ingine alikuwa na account sijui mbili, kuna ingine ni si, achana na ile ingine ilikuwa inaandikwa Queen ya Q na sijui inaandikwaje, kuna jina hapo. Alafu sahii naonanga hiyo ingine ameweka Patricia Mam, alichange jina.
kai.
Na huyo ndiye alikuwa
Huyo mama huyo namjua huyo mama, siku moja nilimuona Cindy amekuja naye live, walikuwa wanakunywa. Wakati huo walikuwa na Kende Master, bado alikuwa hajaachana na yeye.
yeah. Alikuwa best friend kabisa. Huyo mama alikuwa anapenda Cindy kabisa.
Kulikuwa kuna guarana, kulikuwa na wine, kulikuwa na mizinga ya Hennessy hivyo.
Ni Margaret. Ama
Wachana na Margaret Akai huyo. Margaret Akai si ndio bosi ya kina nani? Huyo ni bosi wa kina Jennifer. Tunaongelea kuna mwingine alikuwa anaitwanga Queen Mom.
Cindy, oops, ana nyota ya kupendwa, lakini ile loose mouth yake. Hakuna mtu hata anaweza kukupatia biashara yake kama wewe kuna mdomo kama huo.
Aki.
Unaona kidogo tu mama wa watu ameshindwa, amekukaribisha ndo mkule pamoja bata, yu akupenda. Haezi ficha benteni wake kwa sababu yako eti aseme leo usikuje cause niko na Cindy Z. Anakuona wewe ni mtu utamheshimu, alafu unakuja kumdhalilisha kuna benteni. Na mama kama wale watakagi kujulikana. Utakuta kuna maboys kama 10 lakini mmoja ni wake, ili afiche white, ndo ukikuja pale huwezi elewa huyu ni wa nani, huyu ni wa nani. So Cindy alikuwa anasikilia wivu huyo boyfriend, ndo akaamua mtaje. Labda na mwanamke akaambiwa utachoose either mimi ama Cindy, because mimi siwezi tukanwa na mtu kwa social media na mambo si mambo yangu. Ndio maana ule mama labda akaamua kuchoose chali yake. Of course huyo chali yake ndo anamfurahisha. Cindy hata mfurahishi chochote na mdrain kwanza, kama anataka kumwocha anaweza kuja na sudu na kamwocha na katoka.
Yeah. Alichange jina kuanzia hiyo siku huyo Queen Mom. Sasa hii ni Patricia Mom.
Huyu alikuwa wacha pambane na hali yake.
Kwambia.
Na ndio maana sasa anataka kurudi kwa Boskani aone kama kuna wengine watamrudia. Boskani koma, mjifanye hata umujui, hata haumtambui kabisa.
what to do, unafungua life what to do. Kama hii alikuwa anafanya grow host hata ameshindwa.
Imagine alikuwa na gross na vile alikuwa nayo na mbwembwe.
Saa hii tujua anakuja akaanza na akina Mwaje ako confused hata concentrate na game tena.
Eh?
Nimeona by the way nilikuwa kwa leo I think nilikuwa na vita kwa live. Alikuwa na ule Don King. Don King akawa sio anaweza watakuwa na game akamwambia ati Mwajuma atakuwa pia. Unaona?
Sorry.
Anataka kupeleka Mwajuma kwa Don King. Oh my God, Mwajuma ndio ataisha hivyo.
Sikiza, ndo kuna
Mwaje, Mwaje, Mwaje.
Ati Mwajuma anafanya nini?
birthday. Sasa wanacheza game na Don King.
Nani? Mwaje?
Don King ako na birthday, sawa?
Na? Na nani?
Yeye ndo ana birthday, alafu wanacheza game na Cindy. Hebu angalia hiyo poster utaona.
Hai. Hai. Ta Cindy.
Nitaenda kuiangalia after nimeicheck.
Ah, this is too much.
Kweli kabisa.
Unajua alikuwa amezoea kama kitambo ni yeye kupewa kupewa, lakini raundi hii watu wamemkanyagia kukanyagia.
Hai. Alikuwa na birthday mara akateke alafu game tena.
Hey.
Oh, mi hata nimechoka.
Mje na kama naenda washroom.
Sahi, yani sahi watu wamemkanyagia kumkanyagia.
This is so too much and training. Hati yako na Don King. Alafu Don K alikuwa pale pale. Munifikishe ati 1000 apewe well kwa live yake followers.
Ati Don Kelly alikuwa Don the King.
Alikuwa anaambia Cindy kwa live yake ya.
Huh? Oh, alikuwa anasema ati afikishwe 1K followers ndio apatie Cindy well. Lakini Don the King naye fame ilimkataa kabisa. Si hakuna kitu hajajaribu. Aki saa zingine anajikazanga.
Alipitwanga na ile game ya na TikTok King alifuranga wewe.
Eh? Nakwambia.
Akioma inanilemea.
Akina Nyakwar wamekeep gifta zao. Unajua akina Nyakwar na nani na Jennifer wanajua kukazi, kushika Cindy ajui kushika, Cindy hata sahii ana ule ataita gifter. Juu ya mdomo unaweza kuwa umemgift kama sasa ukiona hao masapota wake venye anakwanga amewashika, alafu kuna nilikam kurealize sometimes hizi stories za uganga huwa inafugusa watu wengi sana kwa nini, kwa ukiona utapata kuna wale watu wana believe in God na alikuwa na kugift, alafu umekuja na stori za uganga anapotea. Nimekuja kurealize hivyo juu Cindy since ile historia ya uganga ya kwanza ilimpatia nyota, so unakumbuka au kalimgiftingi, watu walimgift kabisa. Hii story ya uganga bado watu wanaiongeleanga tu. Unakumbuka huyo nani Omosh? Omosh alikuanga bodyguard wake, driver wake, akakuja akasema the same thing, story ya uganga. So unapata kuna watu wana believe in God kabisa, mtu hataki hizo story, anajitona, ana change jina. Alafu ni kama Janabi alikuja na nyota ikaenda kabisa. Unajua yeye sasa watu wameshamjua kama like akileta
Unajua kwa sababu ana keep content same same. Watu wanachoka.
sahii ajaribu kuchange content, atafute maybe content ya kupika, si yako kwa mansionet, aanze content ya kupika, atapata views. Ama aanze hata content ya kutuonyesha nini kupika hapo nje, hata na jiko basi, akipika hizo maobambla, akipika hizo masamaki manini everything. By the way, kuna watu like unajua kuna mtu atasema, unajua hata kama venye alikuwa anaoga kwa mtoni, watu wakasema ati nini ni uchawi anafanya. Unajua kuna watu wana feel, unapata mtu na akili zake, labda alikuwa na mgift, alafu ana feel like hey, jamani, hii story ya uganga huyu anaweza niendea ni pesa zipotee kwangu, anajitoa kabisa. Anafaa kuacha hizi stori za uganga kabisa, na sijui zinatokanga wapi, from nowhere story za uganga, ameenda nyumbani uganga. But raundi hii mganga wa raundi ni kama alikataa kila kitu. Mganga wa raundi hii alisema, Cindy, nimekupea sana wewe utoi fungu la 10, autoi nini percentage 50% ya mganga. Mi nashuku hivyo. Raundi hii Cindy hakutoa 50% ya mganga. Si imemkalia. Alianza na hizo content za sister yake wapi, ikamkalia kalia kabisa. Ameleta content sijui ya nani yako mgonjwa, imekataa kabisa. Hata ya mimba haijasell. Ya mimba unajua paka unajua kitambo alikuwa anatukojolea live anafanya hizo vituko hizo vitu chafu chafu tu zake. Hii naye haijasell kabisa. Mi nilikuwa naenda naangalia jamani, naangalia views, naangalia wale mama wamekaa hapo wakipima wakituma pesa wa gift, walikuwa wamepangishwa hapo, sasa wamekaa kwa guest hawako. Ni nani auka tu anamwambia kama umeshi nini, tutalea kama tulilea ingine, mbona yako tusilee? Au kande amerudi hapo kidogo anamconsole.
Wakati wanamdanganya of course. Yeah.
Unajua what, lakini watu si walimpea pesa kama akitumia vizuri. Sahii kupata hiyo opportunity hey, itakuwa ngumu sana. Huyu Janabi amekanyagia kabisa. Unasikia Cindy alikuwa anasema na niliambia Janabi hata tufanye content, hata nimpiga, hata nijifanye na mmempiga ama nimefanya nini. Ataki Janabi hataki hizo stori zake. Alafu na unajua Janabi naye ni mwerevu. Janabi alisema hivyo, alijaribu kuongea na Janabi wafanye content, Janabi alikataa story ya content. Na alafu unajua kenye inanishangazanga tena, unajua nani ajai hama kwake, hiyo nyumba ingali na CBNB na scan sister yake anakaanga huko. Janabi anaendanga huko kwake anafanya mboka hiyo mchana nini nini, ikifika usiku masaa 5 ya usiku saa 6 anarudi kwa Cindy. Lakini sijaona huyo sister yake, ni kama alienda ushago. Oh, jana. Ehe. Mi hata hatukuwatch, si tulikuwa na hiyo chai tulikuwa tunapiga tu stori zetu, tuliona sasa tuende tu watch birthday ya mtoto. Thank you Rita. Mbona wanasema ni mtoto ya sister yake, si ni huyo Petit? So walisemanga Petit ni mtoto ya sister ya nani? Sister ya Janabi.
Walisema huyo mtoto anaitwa Petit na Petit ni mtoto wa sister ya Janabi. Ah, thank you Michi. Ni mtoto wa sister yake. Ah, siku hizi hata si mwansam, alikuwanga mwansam time ya kwanza kwanza.
Nani?
Ati Janabi maji.
Siku hizi amekaa
Broki broki.
siku hizi naye amezubaa sana. Lakini kenye nilipenda naye kutoka kwake. Kwake naye hiyo nyumba ingali intact.
Ule haezi, ule chali ni mjanja, unajua? Anajua tabia za Cindy, si eti ajui. Anajua Cindy anaweza mfukuza any day, any time. Hayuko eti comfortable pale. Of course naye ako na watu wanamwambia, si uliona mwenzako vile alifanywa? Akapelekwa hoteli usiku akiambiwa katafute mandazi. Angoje kukuche. Ehe, basi. Sasa na wewe basi akili itie. Michi, thanks for the balls umemtumia Splash.
But anti ni kama daya saizi ilikataa paka hata Emi America. Emi America alikuanga hapo na Mwiti.
Wewe mna believe kama Cindy anatumia madawa? Mbona mimi huwa si believe?
Si ni venye alafu unajua si ni hii content yenye anafanyanga na watu wanasema hizi ati kama kuoga kwa mtoni. Mi hata sijui ina signify nini. Si ni watu tu kusema. Ndio unajua watu wanaendanga nalo. Mwenyewe anasema yako kwa cult. Unajua watu since tu hizo stories za uganga, mi sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Na sijui mbona watu wanasemanga, mbona inakuanga ni wao wao, mbona haikuangi watu wengine, mbona wasiseme Kolo anaendanga. Unajua saa zingine najiulizanga maswali, mbona tu ni watu specific ndio wanaenda kwa uganga, like hiyo story ya uganga iko into them. Mbona isikuwe hata Kolo ama ikuwe nani? Ni Cindy, Nyakwar, Jennifer na huyo mwingine. Sijaisikia wakisema sijui na ya Mwiti naye. Mwiti anajonga kucheza kiee. Yeye hata mseme, hata haiko hapo. Muendelee kusema nenda kwa waganga, muendelee kusema ya anapenda vijana wadogo, utapata hata ako na girlfriend. Hiyo yake naye wanaibrushingi tu, wanasema unaendanga sijui kwa Mombasa nini nini nini, but sinasikia kuna ma BNB Mombasa, ama sijui amenunua villa, anaendanga sasa kukaa huko. Ya Mwiti naye hakuna mtu anajua stori zake juu unaona, mi nasemanga ukijiweka kwa watu wa TikTok wanakuja kwako, wanakusomanisha, wanajua kila kitu yenye uko nayo. Unajua Mwiti hawezi leta mtu kwake, so huwezi jua ni kama anaishi kwa ni DS, ni SQ.
Hiyo ndio uzuri wa Mwiti. Kitambo alikuwa anapeleka watu kwake. Ile story wakaja wakakosana na nini nani Tali.
Mtoto wa Mili, eh?
Kwani mtoto wa Mili pia alimpeleka kwake?
Walikuwa wanaishi na mtoto ya Milisi, ndio aliendanga kuchukua Kawera, ndiye akamfugusa hivyo, akamwambia unaendaje kuchukua girlfriend wangu airport? Kawera akitoka nini Gulf, si ndiye akamfugusa, eh?
Na ni kweli alikuwa ni girlfriend. Ni kweli Kawira walikuwa ni girlfriend na boyfriend na Mwiti.
Mi hata sijai waelewa. So, Kawera alikuwa anajiforce kwa Mwiti na Mwiti hakutaka hiyo kelele, alikuwa anataka kuentertain Kawera kwa social media but si kwa ground. So which Ali mwenye alikuwa anaishi naye mtoto wa Mili akaenda akamwendea airport, ndo amwendee kisiri ndiye akuja amlete kwa nyumba ya Mwiti. Ilikuwa hivyo, ndo Mwiti akakasirika akafukuza huyo chali, akamwambia huyo chali, nilikwambia vizuri sitaki ujinga ya huyu dem, na ukaenda sasa, si ndo akaenda akakaa kwa BNB.
Hi do.
Ilikuwa content, lakini dem alikuwa serious. Kawera alikuwa serious, anataka kukutana na Mwiti. Mwiti anajua kuprotect nyota yake, huwezi tumia hivi hivi. Auonange hizi eka chai kwa akaunti yake ni game peke yake, lakini ukimpata huko kwingine akichualo,
Poa sana. Poa sana.
huwezi amini.
Mimi hata wasiwaelewi yeye na Kawira.
Hiyo inakuanga yani Mwiti anataka hiyo content ya social media, si ndio ina sell, lakini kwa ground hataki.
Kuna mpaka tena kuna tu wewe Splash nafikiri ni mchezo. Ai.
Kwani na Kanyari ilikuwaje anti?
Ametia pesa tu Kanyari.
Eh?
Ameandika tatu ya Kanyari.
Yani si ya Kanyari walikuwa wanafanya paka ni real real real, mara ni uongo hakuna kitu anything there, but mara ni ukweli au lazima wamedinyana.
Kanyari si alikuwa anashika matako.
Kanyari naye watu wanasema hiyo naye venye alikuwa obsessed na Kawira lazima aligonga na akagonga na ni kama Kanyari anakaa wale wanaume wa kugonga na kuenda, si wa kurudia. Unaona sasa hivi venye like hataki story ya Kawira, alisema hataki story ya ujinga yao wasichana wawili, ana focus ndio watoto wake wakuje.
Na bado wanaenda church.
Waendi hawaendi church. Si ule mwingine ako busy kuuza maviazi na nyanya wapeleke children's home.
Aliwakataa wote wawili.
Hiyo time ya burial, alafu Kawira akaanza content sijui ati anataka nani Tash. Kawira naye ni nani? Si hata Rish Kamunga ameadvise Kawira akamwambia kama umekosea Kanyari, ukipata destiny helper, use that opportunity well. Rudi tu kwa Kanyari, hautaipata Nairobi mtu ako ready kukusaidia. Rish Kamunga,
Unajua wao na uzuri la Kanyari was alikuwa na tolerate hiyo ujinga, right?
yeah.
Nao wakaja kumwaibisha kwa public figure wakati Kanyari is going through a lot. Sasa wao wanatafuta hiyo hiyo fame ndani ya hapo mahali Kanyari is going through a lot. Ndio labda Kanyari akaona hao si watu.
Hadi sahii waendi church. Sahii Kanyari amefocus, anataka watoto warudi. Na unajua sahii amenunua nyumba ya 90 million. Watu wanafaa kunini, anajipanga ndio watoto waone mienendo. So watu walimwambia, I think watu waliadvise Kanyari, you have to change your ways in social media, mostly in TikTok.
Yeah.
Vitu yenye ulikuwa unafanya sahii wacha, so that your kids are grown, like wanaona hii kila kitu. Na sahii wewe ndio umebaki kama mzazi.
We
Kanyari aliwatema sahii Kawira. Watu naambianga, watu naonanga watu wanamuadvise, wengine wanamwambia si urudi tu kwa Kanyari, utateseka. Wakamwambia ulipata opportunity.
lakini Kanyari haezi kukubali warudi. Sasa Kanyari anatengeneza mienendo yake ya kuchukua watoto wake, na hawa wa Nyawira na Kawira ndo wamemharibia jina. Surely watakubaliwa vipi?
Nani, alafu imagine Kawira ako na audacity ya kusema ati anataka Tash saa hizi. Kuna video nitakuwekea utacheka.
Kawira ama Nyawira?
Kawira sasa, Kawira. Ndio watu wakamwambia umetoka kwa Kanyari umeanza Tash. Hauna adabu wewe. Watu walimtusi.
Kawira huyu wa face wa TikTok
Eh, Kawira.
ana hata adabu by the way.
Ati unaanza kuongelea story ya Tash ati Tash amchukue. Imagine, hiyo ni tabia gani?
Unajua Tash, na nafikiri Tash ni kama Kanyari,
Ama nadhani anataka fame za ujinga. Hizo za kufa.
wanaitwa wenda wazimu. Haki ya Mungu ni wenda wazimu hata hivyo.
Aki.
Haya, tumeambiwa tu zoom kwa yours truly ana respond.
Sijaona? Ah, sawa, acha niende nitarudi huko kwa Cindy. Eh, hii ya Cindy lazima niweke.
Eh, taweka mama.
Hizo vitu, that's what the psychiatrist was talking about.
Ah, hapo na ameweka picha gani? Acha ni.
And then he broke down, I think, 8 different kinds of digiriris. Sijui niwaambie, si niwaambie. Kwani ni nini? Yeah. And it reminds me of my journey in real life on TikTok and in my personal life. There has been digiriris, and I am cleaning with pesticide. And once you get rid of those digiriris, then you'll have a peaceful sleep. And that is what I'm doing, trying to have a peaceful sleep. This book is called Conquer Your Negative Thoughts, and the author is Daniel Amen, MD, a psychiatrist. The subtitle of the book is The Secret to Emotional Freedom and Happiness. This one here. Read it for anyone that is struggling with their identity. This is it. This is my current read. I have another one that I'm going to read, but this is my current read. So you go and pick a screenshot. Take a screenshot. It's not a big book. It's this size. But yeah. There it is. Then wacha niwaambie the it is. Ndio mwende mnunue kitabu msome. This book, first of all, the introduction inasema people who have the most screen time usually end up having higher incidences of feeling unhappy. Ndio siku hizi during mchana ninahepa, alafu jioni ninarudi juu hii TikTok yenyewe can make you unhappy. Eh? Kuna watu wengi sana mnaweza ninio, mnaweza agree with that. There's nine different types of ants. All or nothing ants, just the bad ants, guilt beating ants, labeling ants, fortune telling ants, mind reading ants, blaming ants, less than ants.
Sasa anarespondaje hivi boring jamani? Hai,
If only I'll be happy when.
Ndani mtu anasoma kitabu.
si hata hivyo anasoma.
Anasoma kitabu.
Eh?
This book is only $7.99.
Mtoto wangu amegoma kulala auntie.
Anasoma kitabu.
Kije mtoto wako analalaga
Eti amegoma.
Hata sijui mimi hata nimechoka, nimesema do whatever you want. I'm tired.
Mwache atie askari wewe.
na wanaenda shule kesho.
Ni huyo mdogo. Mdogo huyo.
Umemlisha nini askari?
Aendi daycare. I think nimempea, I think amekula. Ni siku alikuwa na opa leo. Sasa I think amempea ma sweet. So unajua mtoto ukipea sweet nini anakuwa active.
Mwache atatoka mwenyewe. Kesho anaenda shule.
Yeah. Aendi shule, daycare.
Mwache atatoka mwenyewe.
Bedtime Jojo. Can you sleep? Aniambia ati nataka kula kwanza. Ah.
My business
Na anaita opa huko.
is alive, baby.
Ananiambia kila saa naenda kuambia Opa good night. Naenda kuambia Opa good night. Naenda nimechoka. Wacha afanye vile anataka.
Opa ni nani?
Opa inamaanisha grandpa.
Ah,
You speak your mind no matter what. It's okay to stand,
You are still bado ana rant ama?
speak your mind. Have your own mind.
Nakwambia
Juu hizi story nani nimeanza kuchoka bwana. Ah.
For the for you to use.
Lakini ngoja
tunasikiza tu.
Don't use Munyara's brain cells.
niulize.
Use your own.
Akiongea cha maana we sikiza hapo splash. Moja nimuulize huyu Nyako. Unajua Nyako na yeye hata yeye ananishangaza. Mnakumbukaga Nyako ile dera alivaa ile siku alikuwa kwa kina alipoenda mazishi ya Chira?
Eh.
Unajua hiyo dera aliichoma na akaonyesha watu amechoma. Alafu akawekelea anachoma hiyo dera eti kwa sababu haezi taka kuvaa kama nani maskini, like alikuwa analenga nani, alikuwa analenga Lady Jacqueline. Unaona? So
Lakini hiyo ni gani? Hiyo ni ujinga gani to be honest?
sasa lakini alikuwa analenga Lady Jacqueline ama alikuwa ndo anafanya mambo yake?
Hata Nyako pia ni kama mi naona tu kama ni mambo yake jamini.
Mimi nanikalia weird. Kerry nanikalia weird.
That is so weird. It is weird.
Akaamua kumwekelea Lady Jacqueline. Lady Jacqueline anahusika vipi na mavazi yake?
Why would you sangechoma hata bila kuambiwa. Ay,
Na specific, kuna dera nyingi by the way, si hii moja.
Ati
Akuna dera nyingi lakini amechora hii the specific one yenye alienda nayo makaburini. Huh?
Ama Chira anamfuata usiku na hatujui.
We don't know.
Alichoma jamani.
Akaambiwa aje achome hapa hadharani. Labda na huyu mtu neno lete maji.
Jamani.
Alichoma jana. Nilisahau kwa
Inakaa tu it's giving uchawi to be honest.
hata mimi inanipatia uchawi vibes.
Yeah.
masharti ya mchawi. Hmm? Masharti ya mganga alimwambia hivyo aki watu.
We
Alafu wajua nyinyi mnafikiria ni Lady Jacqueline, watu wanafikiria ni Lady Jacqueline, lakini alijua akisema hivyo watu watachanganyikiwa, watasema ni Lady Jacqueline, ni Lady Jacqueline.
Sijaona hiyo by the way.
This is so weird. Nani amelewa akiwa live?
Tinyako.
Msimulisikia halalagi usiku mpaka kapewa roho. Ii.
Nyako. Amelewa ati nani amelewa?
So unasema tina
Tinyako akiwa live.
Aki anapitia, I think Nyako pia anapitia, kuna kitu anapitia, it's not normal.
Hata nilimuona alikuwa ananikalia stress kwa uso. Nikasema rada.
I think anapitia something.
Aya, alifanyia hizo vituko zote kwa bafu. Kai,
Alichoka kwa bafu, aki naona kama tu anachizika pia jameni.
unajua acha nikwambie Chemu, ukianza kujiinvolve stori zako na uganga, sijui ati kama hii story alikuwa anatuambia alikuja tu Kenya kwenda vipingo.
Ati kwenda mganga alafu akasema ati amempea sijui nini, kioo ikapasukia kwake. Ukianza kukuwa na hiyo mentality na hiyo story za uganga ni mbaya, inakuharibungu mind kabisa. Mtu hata saa zingine anakanga kama amechizi. Ukianza tu story ya uganga hautaimaliza, na ukumbuke ye mwenyewe alituambia alianzanga story ya uganga kitambo, mpaka mganga anamfanyia hizo vitu tu huko sehemu za siri. Alianzanga stori za uganga kitambo, so kuacha stori za uganga ni ngumu. That's why wanasemanga ukishaenda kwa mganga umejiroga. Mganga atakukula mpaka usote kae.
Kuna kitu inasumbua Nyako, I swear.
Na,
It's sio normal. It's something happening with her. It's something because the vitu nye anafanya hata ni oh Jesus.
ama atasema hizo maspiriti za Chira juu hiyo dera alienda kuona naye Chira, aseme ni hizo spiriti zake.
Mimi kwa upaka. Unajua the funny thing, unajua ni nini? Cause of late hawajachokozana na Lady Jacqueline, si ndio?
Yeah.
Yes.
Why saying ati wache sezi eti ameweka caption eti ameweka caption eti wache tuchome, ameweka caption eti wache tuchome. Ukiweka unaweza block kwa sababu ya hiyo moto. Alisema we don't dress like our killers.
Oh. Ati Lady J alimtusi.
Lakini kwa nini alisema we don't dress like our killers? Who are the killers? Alafu akachoma ile ile dera yenye ambaye alienda nayo matangani, alienda nayo makaburini. For me by the way inanifindia weird. Yes, mbona hakuchoma zile madera zote?
Unajua nilikuwa nasema siwezi vaa dera inafanana kaa ya Lady J. I can never. Mm?
Hapana, this is weird.
Kama hivyo live kabisa kabisa, ile like
Yeah. Anisema.
Mimi sielewi. Alafu unajua hata msemeje, Nyako ni mtu alipenda kwenda kwa waganga. Imagine hata ule chali alimfukuza, ati alijuana na huyo chali kwa sababu alimuintroduce kwa mganga, and she came and she went to mganga. And then unajua Nyako ni mtu mwenye ambaye anapendanga shortcut life. Aliingia vizuri. So mi sijui ile fame yake kama ilikuwa ni ya haki ama ni ya nini. But mimi sometimes mi ukaa nikasema it was not ya haki because the fame went away. And then after it went, alipitia masaibu mengi sana, kama vile tunaambiwanga ukidepend on uganga utafaidi, utafaidi, lakini uganga uko na mwisho wake, na mwisho wake si kitu kizuri because kila kitu kitarudi nyuma, yani utateseka, you'll start afresh. For me, you see, she started afresh again up to an extent kulose nyumba yenye ambaye amelea first born, second born and the last born mpaka wamekuwa watu wazima katika hiyo nyumba, and then abruptly you are losing that house. Then when she came back, she started praying to God again. Hakumaliza hata mwezi mmoja. I know she used to wake up at saa 9 and pray. So sijui aliona hiyo ni masafa marefu haizani nayo. Then she was introduced back again to mganga. Eh?
kuja hadi Kenya na kutengenezea all process. Alafu anti, nimekumbuka hiyo dera. Unajua kwa nini amechoma hiyo dera? Lady J alikuwa amevaa the same dera kala hiyo ya hiyo nini chui chui. Juzi akigombana na Sandra ilikuwa lini? Akiwa Mombasa. Akiwa Mombasa ilikuwa jana juzi.
Unachomaje kitu yenye ambaye ina kumbukumbu? Hiyo dera ni Kenya uniform, hata mi niko nayo.
Na mi sijui anakuanga na nini na dark side na nani na Lady J. Yani the only blame yote anaekeanga Lady J. Kama Nina anasema sahii alitaja jina Lady J, anatokea wapi? Nakwambia stori za uganga si siri rahisi.
We?
Hata ndo mtu aanze kukushuku. That's why nilikuwa nasema watu ukiangalia sako yao wote, mbona ikwe tu ni wao peke yake ndo stori za uganga zinawarotate?
Na pia unajua kitu watu hawafahamu ni life is spiritual. Unaona vile alichoma hiyo nguo, hiyo nguo ilikuwa imebeba nini yake, imebeba, ndakwambia nini, inabebanga wanaisemanga aje, nitakwambia aje,
Baraka ama
si baraka. Nguo yako inakuanga na your positive and negative nini, ndio unaambianga hata ukinini usichome. Ukichoma inaendanga chini,
zile vijoto.
unaendanga chini instead ya kuinuka, instead ya kuinuka ndio unaambiwanga usichome.
Ehe.
Ndio hata unaonanga inabebanga ni kama inaitangwa nini, mbona nasahau hizi vitu.
Energy.
Nguo yako imebeba vitu mingi kutoka kwako, ndio unaonanga hata ukienda kununua kitu yeah, it has your energy, iko na energy yako nguo yako. Ndio unaonanga hata ukienda kununua mtumba, ukipeana pesa kule, si umepeana pesa, umepea yule mtu pesa, ndio hiyo energy iko na hiyo nguo isikufuate. Ni kama umeishiftisha energies.
Ukienda kununua nguo ya mtumba,
Yes, 'cause ni kama umeitu hiyo pesa yako, ni kama in exchange the energy. Watu wengi hawajui hivyo, but ni ukichoma unachoma energy yako, na ndio maana unaona ukichoma energy yako itaenda chini, na kurudisha hiyo energy irudi pale, huwezi regesha. Ni vile watu hawajui. Juu hata unaambiangwa hata suruali zako kata kata, usichome, kata na makasi.
watu kama sisi wenye tunapenda manguo kwa malimali,
Hmm?
na kama sasa watu kama sisi tunapenda manguo kwa malimali.
Unaona sasa kama wewe vile unapeana, so unapeangwa kitu, si kuna ile kitu unapewa, si ndio? Energy yako ni kama tu ni kama umeshift energy yako imerudi back.
Unapatiwa nini? Sijaijua hizo story.
Yeah, it's true. Unaambiangwa pea mtu kama ni nguo, peana kwa mtu mwingine yule hakujui. That is what you told, lakini usichome nguo yako. Kuchoma nguo ni mbaya. Angalia watu wale wote umewaona na macho wamechoma manguo vile wameenda, maisha yao ikuangi the same.
Okay, for those people who believe in that, for those who people believe in that, for those who people they don't believe, I don't think if that thing gonna affect you.
There's something which is not happening good. Yeah?
The only thing nasikianga ni kwamba like ile nasikianga si vizuri ni ku like okay, kuna vitu zingine si nzuri but zingine ni nzuri. Unaona, for me I prefer kuchoma pad because sipendi kutupa pads huko because utasikia wachawi wakikwambia unataka kuzaa, enda kwa mapipa huko. I think ni hizi Manigeria wametuonyesha, and of which Nigerian movies sometimes wanaongeanga based on reality because Nigeria ndo uganga umejaa huko. Ati mtu anaenda tu kuchukua random pad kwa pipa, akichukua inaenda inafanywa mazingaumbu, alafu hizo spirits za hiyo pad yako zinatolewa, zinaingizwa kwa huyo mwanamke, then from there ati wewe utaishika mimba, unashangaa ukishika mimba zinamwagika, kumbe kuna mwingine amechukua nyota yako from the sanitary towels. So hata mi uprefer kuchoma, by the way, mi uprefer kuchoma than kutupa. So ukisema
No, pads haina shida, pads haina shida.
unajua mambo ya
Shida inakuanga panti yako katakata.
hata pants ni heri nichome kuliko ama na kitambara changu kikichukuliwa kipelekwa kwa mganga, kiende kipelekwe kwa matsangoni.
Sijui sasa. But mi hiyo ndio kitu
Mimi the thing is, unajua hiyo kuchoma nguo it was like petty kufanya, unajua atatufanya tunaanza kufikiria vitu zingine because Nyako mwenyewe anatuambia anaendanga kwa mganga na tunajuanga waganga wako na issue, na yeye mwenyewe alisema kweli alienda kwa uganga kwenda kutengeneza nyota yake, unaona. So the particular same same dress yenye ambaye alienda kwa mazishi naye ndo anachoma. Unajua hata sisi wenyewe wasabasi. Ai, kuna mtu ananitext, maskini ananitext na hii simu, nimwambia ni text yako. Sio hizo message zake zote. Ni text.
Hizo nazo ndo nasikia tu mara ya kwanza, sijui.
Sasa unasikia? Yeah, exactly Michi, unajua so mi naweza sema ni kwamba hiyo kuchoma hiyo nguo mimi haijanikalia vizuri. And anajua people will talk, anajua people, anajua alitoka na anajua kabisa watu wataongea, unaona. It didn't sit with well. Hata ukiangalia hizo comment section zake, njoo nifungie curtain. Watu wengi sana wameongea kuhusu hiyo nguo, wanasema why particular dress? And dera ni kitu ya kawaida, it doesn't matter, it doesn't mean kuvaa nguo the same eti ni vibaya. Alafu kila Lady Jacqueline aliua nani? Because amesema hatuwezi vaa nguo ya kufanana na kila na wauaji. Ui, nisitumie hiyo jina na wauaji. Niwaulize Lady Jacqueline ameua nani? Eh?
Na hiyo
I think Nyako tu kuna shughuli zake ako naye. I don't know because it's giving uchawi thing, to be honest.
Hiyo si sababu. Na maybe cause hakuna vile utaniambia
Kuchoma, kuchoma.
ingekuwa ati amevaa hiyo nguo man.
Flash.
Eh? Hiyo ni ritualist, I swear. Haki ya Mungu, hebu weka splash watu waone, mtafute.
Ndio tuelewe hata sisi, eh?
But kuna venye siku hizi anakaa kona stress, ni kama nyota yake ana feel like nyota yake imedidimia kabisa. Kwanza leo venye nilimuona akiwa live,
Unaona hata hiyo anafikiria labda maybe alimkosea.
alikuwa na
Unajua, kumbuka kuna pesa zenye ambazo alichangiwa, akasema mimi nacheza hii game to honor the late Chira, and she didn't take the money and she said I'm not going to take any money, na aliongea mbaya sana, unaona. So
nani?
kwake
Ah, kwake ah.
ni post yake, angeendelea kushika ile moyo wa Mungu. You know, hata yeye mwenyewe, wacha tu nimwambie ukweli, Mungu hawezi mjibu tu saa hizi because unajua God anajua mioyo yetu. God anajua kabisa tukilemewa huwa tunarudi kwake, na yeye Mwenyezi Mungu si eti ni mjinga na tusoma mpaka ndani. Unajua binadamu mwenzako unaweza mdanganya, lakini Mungu huwezi mdanganya. So unakuta yeye kwa cover ya juu ako zile za mimi naenda narudi nione kama mambo yangu yatabadilika. God atakuacha, atakuacha. Si hiyo we na hiyo si ni nyama. Mimi nimekutuma kwa nyama shuali.
Weka, nataka kuweka kidogo alafu ikianza kuchoma nitoe juu itaniangusha. Ndio nimesimamia hapa. Ati, we don't dress like ndio hiyo naichoma.
Oh. So unamwona?
We don't dress like
Na ni nani ni wauaji? Anaona kina nani ni wauaji?
Guy, Aki, this has a deep meaning that we don't dress like our killer.
Oh my God. Hii ni kama uchawi, to be honest. Me, I find this so scary.
We guy, hii inamaanisha aje? Hey, iko na deep meaning. We don't dress like our killer.
Alafu kwa nyumba. Unachoma kwa nyumba.
Mi bedhi hata mi sijachukulia like hivyo like eish.
Mi ni scary to be honest. Mi hata inaogopa.
And kumbuka she came to Kenya for a reason and a purpose. And Makiu Nyako came to Kenya kisirisiri na akarudi. Na she came because of uganga. So what is the meaning of this, guys?
Maybe mtu mwenye anajua like something like this, yani atuelezee because
Alafu the same same dress yenye ulienda nayo kwa makaburi.
kama Chira amemfuata usiku jamani.
Niambia, mimi sijaisikia nani Lady Jacqueline ame nyorori ya msee, sijaisikia. Lakini nyinyi mmeashiria mkasema ati
Kila saa alikuwa anamaanisha Lady J, like alitaja Lady J.
ndo nauliza Lady Jacqueline aliua nani? Sasa watu wanasema eti ni Lady Jacqueline alivaa hiyo nguo ndo akaamua ichome, lakini kumuita muuaji aliua nani? Let's go deeper.
Ati watu wamecomment ati woi Lady J ndo kila jamani. Kai, imagine huyu mama ni chizi kweli. Niwasomee kwa ati hii na hii nguo ni ile ulienda nayo kwa kaburi ya Chira. Hapa utuambie tu kweli, isikuwe venye nafikiria na nimekuja na amani. Kweli kuna viumbe za ajabu kwa hii dunia na si uongo. Nakwambia toa ujinga hapa. Nyako kwani bado akali na masojas wake. Gugu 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 gugu. Na werevu yako iko wapi? Itumike. Shida yako ni kuelewa kwa kijiji.
Haya, wasikia wadi ameuliza who's the killer that wore this, alafu anachungulia.
Una akili that animal kwa hiyo dera. Kwani hiyo ni si
Sasa nasema Lady Jacqueline, Lady Jacqueline ameua nani? Tuambie nini ule kweli, ama labda yeye anajua kuna Lady Jacqueline aliua mtu, atuambie. Sasa Magambo umesema jana, Nyako alisema watu ushago, amesema yeye ndo aliochocho sijui nini nini. So kuchoma hiyo dera yenye ambayo alienda nayo makaburi ya Chira na watu wakawa inahusika vipi?
hii ni mambo gani? Lakini Nyako amekuwa akipitia kitu.
Unaweza ona Nyako yuko sawa na kumbe anapitia na mjui.
Unajua since unajua hata ni nini ilifanya aende Kenya hiyo akituonyesha amekuja kwenda vipingo. Nyota, yeye ana feel like people are not supporting her. Na imagine anapata gift, hata mimi nashangaa ni nini anataka. Of course huwezi pata kama venye kitambo alikuwa anapata. Kitambo Nyako used to get more gift like pesa mob. Utakuwa hivyo forever. Watu hushuka chini na watu huenda chini. Yeye alikuwa ana expect aendelee kukua tu hivyo, the star, everything, kila mtu anamwabudu, kila mtu anamlilia. But it is different now. Pesa amekuja Kenya, watu wachange foundation, watu watoe pesa. Kwanza hii ya kutoa pesa jamani ndio inampea stress. Nakumbuka kulikuwa na video nilikuwa nacheza juzi. Nyako anataka kulipuka watu wa nini, watu stori za mchele. Au wafanyakazi ni kama wanaiba mchele. Juu alishtuka aliacha 10 bags anaambiwa imebaki 3 bags, 3 and a half. Alafu ukikumbuka unaambia watu hata wachange, hakuna watu wanachanga. Kitambo alikuwa na hao watu wamejaa kwa guest wanaimba mia mia guys, mia mia. Tumefika hapa, let's to support watoto machoko ni street kids. Sahii hakuna mwenye hata anamuhype akimwambia mia mia tuchangie watoto street kids. Mnakumbuka venye Chinedu alikuwa anakaa kwa live akiimba watu watoe pesa. Na sahii huwezi kuwa hivyo forever. Hiyo ndio kitu inamsumbua kabisa. Mbona watu wakuji kumgift, watu wamsupport? Nikaa ana feel vibaya mia, kuna venye tu ana feel like kuna mtu labda ameniendea kwa uganga na nizimia nyota yangu ya kupendwa, ya watu kunipea pesa, watu kunipea gift. Juu ndio ukuje ufanye vitu kaa hizi kwa social media, ati unachoma dera alafu unasema we don't dress like our wauaji. How now? Wewe na akili yako mzuri, ati nini nichukue nguo yangu nikuje nichome niseme hivyo? It has a deep meaning. Na mnakumbuka akisema akikuja vipingo akapewa kioo, kioo akakuja akaweka chini ya kitanda ikapasuka. Jiulizeni.
Unajua hata nashangaa na Nyako enzi za saa hizi ni za kwenda kwa waganga kweli?
Huyu mama ana
Yaani mpaka saa hizi ana believe in waganga. But then let me tell you something about Nyako. Nyako haishi maisha ya Europe. Wacheni tu niwaambie ule ukweli. Kuna watu wanaishi maisha ya Europe mazuri, manyumba zao makubwa nini. Yeye kukula anakula, lakini haishi yale maisha ya Europe. Anateseka. Unajua kwa sababu gani? Ako mbili mbili. You want to do this, you want to do kitu inampendeza Mwenyezi Mungu, huku unafanya ushirikina. Unataka kufanya kitu yenye ambayo inapendeza Mwenyezi Mungu, charity, lakini huku unafanya ushirikina. It's true. Haishi maisha ya Europe kabisa, yani anaishi tu kama mtu wa common Kenyan person, tena ule wa chini, tena hata si eti juu. Si mimi umwangalia mi by that nikiambiwa ni choose maisha yako ya Europa, siwezi, because hata mi naona nakaa vizuri hata kumliko, because yes, sauti anateseka, hana amani. Yeah, she's living a minimum wage. Exactly. Alafu hii kukuja eti sirisiri ati unaenda kwa mganga eti kwa sababu nyota ya TikTok imepotea. Kwani Nyako hajasoma? Nikiwauliza tu swali moja, ati unakimbizana na nyota za TikTok? Really? For real, for real? Ama yule mganga mwenye ambaye alienda kwake alidedi? Imagine eti unaishi Europe afu unakuja kujizungusha huku kwa ma street eti una feed watu. You can be living in a very beautiful places and you can still feed people, like you give out to the society. You can even mobilize people. Si lazima you cook, you can buy musere, you can buy nyama, uandikiwe watu waende kwa holi wapatie. Mbona bado anaishi yale maisha ya kuhangaika?
Na pia mnafaa kujiuliza, why was it that alienda the last day, alienda kwa kaburi la Chira? Mbona hakuenda vile alipofika? Unaenda saa hizi alafu kesho yake unaondoka.
As much as anasema mimi sitaki kubishana na watu, but utakuta bado anateta huko. Angalia sasa, hata ukiketi chini umuulize umelazimishwa? Ah ah. Then kwa nini unafanya kitu kenye ambacho kinakutoa moyo? Saizi katika ile miaka ako naye anafaa enjoy. Eh? Unakuja unajileta Kenya ati unalala chini. Ukiangalia labda kama pesa itatoka wapi, imekauka. Ai, mimi siwezi, walai siwezi. Siwezi. Na unajua ukiangalia we mwenyewe uko na mashortcut mingi, ndio huyo unaenda kwa mganga. Sasa ukienda kwa mganga unasema nini? Mimi nataka nyota yangu ya TikTok. Ai, hata mganga sasa atakuangalia hivi. Na unajua mganga yeye anataka pesa. Yeye atakwambia hakuna kitu kama hiyo duniani. Lakini mganga unajua kwake hakuna kitu kenye ambacho hawezi kufanya. Tena nataka kushindana na Mwenyezi Mungu. Mazee utuambie who are the killers? Eh?
That message is deep, deep, deep. Hata kama wanasema ti walisema ushago ndio umeua shosho yako, how now? Kwani watu wa ushago wamekuwa
Hakuna vile Nyako ameua. Yule shosho mashosho wote wawili walikuwa wamezeeka. Sasa mimi unajua mimi sijuagi ni yupi alikufa.
Hata imagine ona Nyakwa yuko anakaa tu ako stress jamini.
Mashosho zake wote walikuwa wameshosho wake wote walikuwa wazee.
Nikaa anaenda.
Hakuna mwenye alikuwa mri mdogo hapo ati tuseme tumeshtuka. Eh? Sasa kama wajukuu ni kina Nyako, vitukuu ni watoto wa kina Nyako, kina nanio, eh? Wako mpaka na vilembwekweza. Yule shosho bwana alikuwa amebeat bwana. So kuna vile amemua, not unless naye pia alikuwa anataka kutupatia kipindi rea tuudanganye ati yeye ndo ameua, alafu ndo apate nini? Hata unafikiria hata kama uko kwa cult sacrifice inachukuanga watu wamesha beat. Si ni urongo huo. Si sacrifice inachukuanga changa changa. Huyu Nyako nakwambia, huyu akiambiwa hapa sasa hivi ukitaka kukuwa tajiri tu wa maadui zako anaweza watoa vibaya sana.
Na mimi it makes me think otherwise. Nyako first alipoingia TikTok hakuwa na grace ya God, alikuwa na grace ya uganga. Mi naona hivyo. Mi naona hivyo. Something is telling me that hakukuwa ikuwa ni grace ya God.
Aunties, unakumbuka time hata hiyo time akiingia, si akaanza kukuja Kenya akisema anakuja kuchinja mbuzi, kondoo na kondoo ati inaashiria sijui nini. Hiyo sako yake walikuwa wakisema tu ati ameendea uganga, that's why ameenda kuchinja kondoo. Yaani yeye tu kwa episode yake imekuanga uganga.
Yeah.
Hakuna episode inakuja na hata stori za God ama stori za nimebarikiwa, penye nimefika, Mungu asanti, umenitoa mbali kabisa. Hakuna. Yake ni about hao waganga, mara kuchinja chinja vitu kuashiria hizo story, ndio nyota iendelee kung'aa peke yake.
Ati
Alafu
alifukuza mtoto na boyfriend na girlfriend yake.
alifukuza Chali nani Robin akufunga mlango.
Eh, eh. Alifukuza na nini?
Robin ati aligomanishwa na landlord akiambiwa wanachanga mlango wazi, sijui ni main door na
Mlango wazi.
Eh,
main door haifai kuachwa wazi, so akagombanisha Robin na kumbe Robin pia akiwa Kenya, Robin hakuanga kwa nyumba, ndio alikuwa amerudi after yeye amefika. Robin kusikia hizo makelele akaenda kuenda Nyako naye ni nani, akapigia girlfriend wake akimwambia, lakini alikuwa anamwambia na Kijerumani venye Robin anaacha mlango wazi na landlord atafukuzwa.
eh. Haki ni Nyako jameni. Sasa ataambia girlfriend atafanya nini na ndio mother?
Si ndio watu walikuwa wanashangaa, that is private life, unakuja kutuambia hapa social media.
Eh?
Kuna mama Fendi, kwani chemu hii ni kitu ya kustuka? Kuna mama Fendi
Ah, yani ehe. Yani namaanisha like
madhelo wake.
ama alikuwa anataka like amsikie girlfriend wake, yani amwongeleshe Robin.
Ndio na Kijerumani kiukali akimwambia sijui nini nini, Robin anaacha mlango wazi, landlord amegombana na ati hao watoto ni wakubwa sana kuacha mlango wazi, yeye ana watoto wadogo.
Yeah. Nancy amesema wamepigana jana. Si unaona nakwambia Nyako is not doing okay.
And she's not.
She is not since akuwa Kenya.
Than worse. Mi sijui amefanya nini.
Ukijiuliza landlord anachunguza nyumba yake, mwenye hajafunga mlango ni nani? Kwani shida yake iko wapi?
Na sasa yeye anateta kufunga mlango, amechoma nyumba ndani ya, amechoma nguo ndani ya nyumba. Hiyo nguo ingemgeukia imwichome.
Mimi unashangaa, imagine hata huwezi choma. Mimi hata hii vitu nilikuwa nasema si ni uchawi.
Sinasikia ati inakuanga na alarm, watu walikuwa wanasema what about alarm?
Yes, I was like yes, inawakanga na wala mnashangaa alichomaje nyumba. Yaani hiyo kitu inanishangaza mpaka sasa hivi. Mbona hajachoma nje?
Ni kama hapo kwa hiyo bathroom haina alarm.
Maybe.
Yes, alichoma. Hata ndio nashangaa nani speaker. Nani uchoma nyumba? Ah, yaani hata unajua ni dangerous by the way.
Or was not activated, alikuwa ameizima ama
Mimi hata unazima aje wewe
Lakini huyu Nyako si mnakumbuka tena hii stori zake za kuchoma vitu, si aliendanga kuchoma, alimanejingi kuchoma akisema enda kununua, akiendanga ati kutuambia enda kununua petrol, anaenda kuchoma shati yenye alipewa kwa hiyo event akiwa na kina Joffrey, ama ilikuwa ni nini, alikuwa anaenda kuchoma. Ndio watu
let me tell you something. Oh, sorry, continue.
Huyu ako na hiyo scenario ya kukumbuka huyu alinipea hii kitu, anataka kuniroga, anaenda naichoma, anaenda naichoma, kumbuki amevaa.
Na siku zozote wacheni niwaambie kitu. Unaona, ukiwa unachoma choma vitu ukisema umerogwa, kumbuka pia wewe unaendaga kwa waganga. Unajua siku zote mtu yote mwenye ambaye anaenda kwa mganga huwa yuko disturbed sana. But then I had Sakina saying ati ameacha kwenda kwa mganga kwa sababu Mwikali alikufa. So sasa ameamua kukaa bila hivi hivi. So unaona vile anayapitia, anapelekwa left, right and center because ashazoeanga maisha ya shortcut. Lakini naye anafaa akae ngangari na aombe tu Mwenyezi Mungu msamaha, that's it. Unajua hata sometimes hata sisi si eti we are clean in the eyes of God, but kujichanganya ndo shida.
Afadhali you choose one. Kama ni God ni sagodi. Uganga nao siku zote tunaambiwa kuna mwisho. Hata afadhali yule mwenye ambaye amjui Mungu, I mean yule mwenye ambaye anamjua kuna Mungu lakini hamuombi afanyi chochote, lakini hajaenda kwa waganga, kuliko yule mwenye ambaye anamjua Mungu na bado anaenda kwa waganga. Unaona, sometimes kwa nini nimeleta hii story ya kusema ya kwamba zile pesa za kwanza kupata sikuona kama ziko safi, because if it was God's grace Nyako angeteseka vile aliteseka. Maana Nyako alipata watu walimpiga vita, na hizo pesa zote hakuna kitu alifanyia kitu. By the way, unajua mimi I thought Nyako was lying kuwa hana hiyo pesa.
Many people thought of that.
Me being one of them. Mimi come into terms kuwa kweli hana hiyo do, na siko sure mimi uko na echo, na siko sure kwa sababu hakuna vile God anaweza kukubless akutese na ile pesa alikupatia mpaka akakupoteza wisdom ya kutumia hiyo pesa, kukupea wisdom ya kutumia hiyo pesa, ukaanza kununua tu manguo manguo manguo.
Even me.
Unajua hata hapo kwa hiyo closet yake kuna nguo hajaiva, yaani uamue tu ununue tu nguo peke yake, hakuna maendeleo, na ni pesa yenye ambayo you could have bought a house kisirisiri, useme hii wache niifiche na jina ya mtoto wangu, lakini wapi, pesa ilipotea hivyo kabisa. Nyako akatolewa kwa nyumba ya miaka nyinyi, wakati ule tukiwa Facebook alikuwa amekaa hapo 15 years, so tuseme over 15 years akatoka, watoto wakaskata, akaanza maisha tena. Unaniambia hiyo ni grace of God? Hapana. Then she realized alistep vibaya, ndo akaanzaga kuamka saa 9 wakiomba, sijui na ule mama alikuwa anaitwa nani?
Ama Eve, ama nani?
Kuna mama walikuwa wanaomba
Sindavi Eve Maua.
sijui ama ni Sindavi, wale walikuwa wakiamka
Sindavi akiwa shelter.
Sindavi. But the funny thing, I don't know that woman because hata sijaifikiriaga kumwatch.
Aki ni mama mkubwa jamani.
Walikuwa saa 9. Mwisho alishindwa nayo maombi, ndo hiyo hiyo kufanya tena safari za zile za kujificha kuja Kenya, akaja akamganga akamaliza, na alisema alipitia fisheries tena.
Hata huyo mama
After kutoka fisheries akarudi akajisema mwenyewe. Hai manzee.
Ndavi mpaka ameenda live mara ya kwanza. Nini na nini machokora wakaiba simu. Lia simu tena ama bado? Juu Sindavi mara ya kwanza kwenda kupenda chakula kwa street, venye Nyako asharudi Germany akaibiwa simu. Sindavi unajua ni mama mkubwa, alafu yeye anampeleka mbio kama gari ya miraa. Mtu kaa huyo amwezi, hata Sindavi sidhani kama atakaa hapo. But tena Nyako ashachoka na foundation, kama ana complain story ya mchele, story the way ati wana spend sijui 15K per 15K times 2 ni like 30K per week. Juu 15K every nini kama Monday ni 15K. That's a lot of money na watu watoi do, na ukumbuke ni 15K bado hujaweka umenunua mchele, nyama, sijui cabbage, sijui maji. Naanzi hapo sasa. Hata ya huyu imeanza, ya huyo mwingine. Ya Nyako ilianza kitambo. Ya huyu. Kaniambia.
Alafu hakuna siku utampata Nyako kwa amekaa ametulia anapiga story hivi, utasikia I am tired, I'm tired of these people.
Ya
I'm like, kwani ni nini nakusumbua? Ni nini nakuconfuse? Then look for a friend. Where's Nina? Mconfessie.
Ni kitambo kumsikia Nina, by the way, rafiki yake. Unajua kitambo tulikuwa tunasikianga Nina have come, my girlfriend has come, but sahii ni kitambo kusikia hata Charlotte since birthday hajaienda tena, hajaienda kumeet, na birthday ilikuwa huko August, hawajameet. We, huyu mama anakapitia, acheni niwaambie. Hizi niliwaambia tu stori za uganga si rahisi, na mjiulize kwa nini ni specific people. Mbona wasiseme mali safi inaenda kwa nini kwa uganga?
Eh, Mali safi haendagi. Ukimwangalia mali safi, yeye mali safi hata ni mtu anamjua sana.
Eh, si ndo nasema mbona wasiseme hata sijui ni Chicha anaenda uganga? Mbona ni specific people? Mnafaa kujiuliza. Na wenyewe ujisema sema hivi kidogo, unasikia tu wakiongea wakijisema.
Unaona hizi fame zinaweza kukumislead my friend. And then imagine mtu kama yule Chali alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Yule alifukuzwa.
Nani alikuwa anaitwa si Brian, alikuwa anaitwa nani? Huyu mwenye alifukuza anaitwanga nani? Alikuwa anaitwa, nimesahau jina yake. Huyu kijana mwenye alikuwa Deno.
Deno unachukuliwa eti na Deno, ati mimi Mwakio Deno ananipeleka kwa mganga na ninaenda. Eti unajua kuna anti, kuna mganga mwingine mashuhuri. Hey, huyo nikienda na anakutengenezea nyota na 100,000 tu peke yake, lakini na wewe zile pesa utapata ni mamilioni, alafu unadanganyika kwa sababu ya hiyo tamaa. Imagine a 25 year old ananipeleka mimi kwa mganga. Guys, mimi sijigambi na sijisifu, lakini naweza msifia Mwenyezi Mungu na kujigamba kwake. Guys, mimi nikiwapigia story yangu ya Facebook, hata mimi nilikuwa naambiwaga ni mmoja wa kwenda kwa waganga. Ninaambiwa mimi sasa, mimi nilikuwa naambiwa naeka watu kwa chupa, walikuwa na huu msemo wa kuweka watu kwa chupa. Mwakio umeweka so and so kwa chupa, Mwakio umeweka so and so kwa chupa. Mimi naye nikaambia Mungu nini, mimi so long as najua siendagi kwa mganga, wache watasema watachoka. Nilipitia mimi nikiwaambia story yangu, kwa kweli nilipitia wapenzi, kushikwa na mapolisi nayo nilishikwa huku Mombasa, wakaona itoshi, nikapelekwa mpaka Nairobi. Na huo ndo wakati labda ningeanza kufikiria kwenda kwa mganga, niseme ni roge hawa watu wenye ambao wananisumbua, lakini wapi, sijaifikiria kitu kama hiyo. Nikasema hiyo hiyo kumwamini Mwenyezi Mungu ndo nitaenda naye mpaka mwisho. Na wacha nikwambie, mtu yote mwenye ambaye anamtumikia Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha nyuma. Guys, hiyo yote nikapelekwa mshike mshike Nairobi nini. Haya, nikakuja huku TikTok. Mimi nimekuja huku TikTok. Mimi naweza waambia vitu zenye ambazo nilipatanga Facebook na venye ambazo vitu nilipata TikTok. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu, nilikuja tena nikajua na wacha wale wenye ambao walikuwa wanasema eti oh, hao umeweka kwa chupa. Nikakuja nikapata wengine huku TikTok wakaongezeka. Unaona? Alafu sasa eti mtu akuja nidanganye eti hey, sasa ukitaka wakupatie pesa vizuri twende nikupeleke kwa mganga. That will be my downfall. So I think Nyako alitrip ile tu kuingia kustep na kwenda kutengeneza nyota yake kwa mganga. Unajua watu kutengeneza nyota zao kwa mganga, don't think it's a joke guys. Watu kutengeneza, ai, wanatengeneza vilivyo. Wanatengeneza vilivyo. Wanatengeneza kwa sababu ya hizi pesa za TikTok. Kila mtu anazitaka.
Hapo kweli.
Hey.
Yani he. Alafu unajua ukiwa umezoea ulikuwa unapewa, alafu tena Nyako unajua sana alikuwa amezoea. Ona sasa hata ukimwona hata na complain. Every day ni complain, complain, complain.
Unajua udemu ako na license ya kutembesha basi.
Halafu aliwacha kazi, unashangaa kwa nini asiende kazi.
Butcher nilikuwa nasikia alikuwa anafanya tena
Alikuwa anadanganya, urongo.
Lakini mimi hata namhurumia jameni.
after kutoka huko shelter, si alikuja akasema amepata job, alikuwa anaendanga job.
Alikuja akaconfess akasema ni urongo. Alisema mkimwangalia hivi mtu ako na certificate ya kutembesha basi aende akakate nyama.
Oh, we, lakini ona kweli ukimwona vile si, oh my God. Nyako, no, she's not okay. Ah, sasa alikuwa anapigia kelele nini hapa? Eh?
Watu walikuwa mchele.
Utacheka
Imagine, unajua wale wenye ambao wanakupikia pia wao wako na familia zao nyumbani na wanaona chakula ndo hichi na huyu hayuko, wote pale wanaungana. Hata Sindavyo anabeba, kozi mmoja
Atabeba.
na
akibeba atasemwa, so lazima wanashirikiana wote, wanaiba na hawezi semana.
Yeah, of course hiyo ni food like, na unajua lazima ikuwe nyama, sijui mchele, nyama hata.
Anawapigia kelele ile kuwasomea, kuwatusi, like yani hata ana hiyo respect kwa wafanyakazi, na una expect akufanyie kazi yako mzuri? Never. Ndiye atakuiba mpaka ujue, ujifunze, upate adabu.
My baby is here. Jana hiyo vita yake na Robin, she looked like a mad woman kabisa. Sasa ameingiliwa na nini? Na uchizi.
Sasa of course imagine kama mtu anaenda anapigia hadi girlfriend ya mtoto wako kumwambia your like nini boyfriend wako amefanya hivi kijana yako. Hiyo ni normal kweli? Ati sahii unapigia girlfriend wa mtoto wako, kijana yako, kumwelezea your problem.
Mimi ni poa sababu sasa si ni girlfriend. Unajua watoto wa majua wana machua haraka sana. Unajua mimi nilisomea kwa Mama Fendi. Ule Mama Fendi alikuwa anapitishaga girlfriend wa kijana wake hivyo hivyo, na she was 17 at that time. Saa hizi amekuwa mama mkubwa, kuna watoto wawili. Hata walihama wakaenda kukaa kwao, mtoto wa Mama Fendi akapata kazi, nao walikuwa wakipitishwa. Kamia, kwa nini hujapika? Na hivyo sasa anaongeleshwa Kiswahili. Hata msichana anajua Kiswahili. Lakini unajua Mama Fendi sasa hiyo ako ndi amelewa. Huyu hajalewa. Sasa unaona pia naye inatatiza.
Yeah.
Hata nanio Magamba wa Disemba, hata ule ninio, hata nani mtoto wa Mama Fendi, msichana wake, ule kijana wake alidate akiwa I think 20 ama 19, the girl was 17 too. Hata wamelea, wamekaa na Mama Fendi, lakini hakuna siku Mama Fendi amwafukuza by the way. Mnasikia? Hajawahi wafukuza, hata hajawahi mfukuza girlfriend na nani na mtoto wake. Unajua Mama Fendi anapenda kijana wake, Mungu wangu. Why? Ule mama na ulevi wake, lakini Eric wake ni first priority my friend.
Auntie, wacha ni it wasn't the girlfriend. It was, si nilisikia, si watu walisema alikuwa anaongea Kijerumani, watu wakasema ni girlfriend, ati anapigia girlfriend. Hmm? Tumeshinda poa Meru Pretty. Hapa ina ili ni bamba. Imagine anaongea na wafanyakazi alafu anauliza.
Hello?
Hello, Madam President.
We Jackson.
Yes.
Last week mlipatia kina nani hiyo chakula? Chakula mliserve within 30 minutes imeisha. Hata mkufika tao, mali si ufika. Mlipatia kina nani food? Last week nini? Last Saturday I was not around.
Angalia shingo pressure.
Sikuona mmepatia akina nani food, but the only thing I saw mkiitana hapo wa mama wasafi, watu wasafi mkiwapatia food. Mlipatia kina nani food last week? Last Saturday?
Okay, Madam Prezo.
Usiniite Madam Prezo, niite Nyako.
Hapo ndo ilinibamba tu, siniite Madam Prezo, niite Nyako. Aki Nyako.
Hata nilicheka yangu yote.
Aki si pressure imemjaa paka kwa shingo.
Au nimejini mdomo. Au
Yaani mapresha si imemjaa hadi kwa shingo. Huyu nani anajua amepanda? Paula Snow. Acha turudi.
hapana. We, ati usiniite bana president, niite Nyako. Unajua nachukia hiyo jina by the way.
Niko hapa nimesikia, niko hapa nimepanda.
Eh?
Niko hapa nimepanda.
Unajua nachukia hiyo jina.
Ukoaje? Mkoaje?
Tuko poa, tuko poa.
Mm.
Tuko poa tu.
Aki simini simu imenigonga kwa mdomo jameni.
Hata mimi shaigongwaga na simu hey, na vile
Yeah, imagine kwa lips. Kai.
lazima ufunge bili nikata.
Imenikata na nikatakata. Huyu nani jameni? Tux.
Na yeye ametusalimia, ana sauti mzuri.
Niko poa. Ati wewe wacha, wewe wacha, wewe koma.
Unasikiza taarabu mwefu.
Oh,
Mm.
Nimeenda kwa kuchungulia lakini hana please.
hata nimedhani ni anti, kumbe ilikuwa ni wewe.
Wewe koma.
Hiyo taarab.
Thank you so much, Meru.
Kwani bebi wangu anakujua?
Thank you Meru. Tugift kila mtu jameni.
Baby, leo tumalizie hatimia haki wenye wanaumwa na wewe wakasiriki.
Thank you Mary Pretty.
Tuendelee nani tusikie. Thank you baby girl.
The only thing I saw mkiitana hapo wa mama wasafi, watu wasafi mkiwapatia food. Mlipatia kina nani food last week? Last Saturday.
Okay, Madam Prezo.
Usiniite Madam Prezo, niite Nyako.
Nyako. Sorry. Sorry, wacha Nyako. Tulikuwa tu tumeenda ile route yenye si uendanga ya kawaida.
Alafu hao watu wengine wametoka wapi all of a sudden mnaongeza mchele bila kuniambia? Mnapiga two sacks of rice. Wametoka wapi hao watu mnawapikia mchele mingi ndio wasikose?
Tulipika tu sufuria tatu kama kawaida.
Nani amewambia mpike mchele two sacks?
Si two sacks, three sufurias. Three sufurias kama venye ulikuwa.
Mumepika mchele sacks ngapi?
Ah, sasa hapo Sindavi ndio amefanya mistake kupika two sacks.
Mumepika mchele two sacks. Do you guys know the price of rice in Kenya?
Ametembeza mdomo
Na rice imebaki sacks ngapi? Rice imebaki, I just left Kenya the other day.
kama
Mchele imebaki sacks ngapi? I bought 10 sacks of rice. I left Kenya the other day. Imebaki mchele sacks ngapi?
sahi imebaki three sacks, three and a half. Three sacks and a half. Three sacks and a half.
Guys, is it adding up?
Yes,
Tulinunua mchele 10 sacks. I just left the Kenya the other day.
yes.
Is it adding up?
It is adding up.
No, it is not.
It is adding up very well.
Kwani hiyo gunia ni how many kgs?
How many sacks did you leave?
Ati 25.
Or 25. Kwa hivyo alinunua 250 kgs.
I think so. Juu amesema 10 sacks.
Kwa hivyo amebakisha 50 kgs ziko, alafu half ya 50 ni ya half ya 25 ni ngapi?
Si 12.
Tuseme 50, tuseme 60 kgs zimebaki.
Na wamesema imebaki 2 3 sack na 3 and a half sack.
Amesema tu and a half.
Amesema 2 and a half.
So yeye hakujua Nyako anauliza watu live, is it adding up? Alafu yeye anajibu yes it is adding.
Na hapo ndo nilicheka ati is it adding up? Na anasema hey, it's adding up.
And it is adding up well, well, well. Ah! Ajui watu wa live ndo alikuwa anauliza. Akamungu we.
Alafu Nyako ni kama yeye afanyange accountability ile unaandika, unajua leo watatumia, umewapa instruction, it's only one sack pa nini kufeed ama two.
Hey.
So unaona huyu kijana anasema mara walitumia two juu alisema anataka kufeed watu 300, mara waliongeza kidogo. Angewekea instruction na accountability, like kwa siku akienda ni sack moja ama ni sack mbili, na kama ni nyanya ya pesa ngapi, ya pesa ngapi. Hakuna hapo accountability. Ni kama unafaa kutumia akili yako, ikigonga mwamba unapashwa kweli kweli na unafuguswa. Mi sioni Sindavi akikaa hapo. Sindavi na hiyo miaka yake yote atakubali kusomewa hivi?
Sasa Sindavi akienda nani atabaki? Na sasa nani analalia hiyo nyumba?
Si ni Sindavi na huyo kuna hao vijana.
Sindavi huwa hana nyumba.
Sijui walimtoa wapi, sijui kwake ni wapi. Si ndio walikuwa wanashinda na Nyako akilala na Nyako hapo. Alafu huyo ndo Nyako sahii anaweza mtrust. Me I wish amkeep tu. Asi like asifanye wakosane.
Alafu hao watu si wanakula bado hiyo hiyo mchele.
Juu of course yes.
We
Juu akikosana na Sindavi watamuibia kila kitu na nyumba pate ikiwa empty. Si akikosana na Sindavi, Sindavi ataacha kila kitu hivyo na aishie.
we we, Sindavi nakwambia atabeba sufuria zake azipeleke kwa Pastor Ward.
Na
Aseme ameleta sadaka, Mwenyezi Mungu amemtuma. Ah, tuendelee.
Up.
3 sacks and a half. 3 sacks and a half.
Guys, is it adding up?
Yes, it's
Tulinunua mchele 10 sacks. I just left the Kenya the other day.
yes.
Is it adding up?
Yes. It is adding up.
No, it is not.
It is adding up very well.
But it is adding up. Imagine anauliza watu wa TikTok na ule anadani anaulizwa yeye.
That is the question. Sikuangalia.
Haki hata hapo mili nichekesha.
Anauliza watu wa TikTok na ule anajibu. Yes, it's adding up. Hadi Nyako jamani, hata kama ni comedy.
Hata mimi
Sijui ni comedy tunaita ama ni serious
pia anamuita Madam Nyako alafu anamwambia don't call me Madam Nyako, call me Nyako.
situation.
Okay, Nyako.
Hebu rewind hapo jana, anauliza watu wa TikTok.
Haya, hebu tuendelee. Wewe simerudiwa mara mbili.
Haukuangalia.
Sikuangalia, I didn't check.
And we cooked twice. You remember? You didn't check. We cooked twice before you went back to Germany.
Tulitumia mchele sacks ngapi?
Like 3.5. Like 3.5. Before she left. Before you left.
Hadi before she left. Hebu mute. Eti we cooked 3.5 before she left.
So today the sacks
Ha?
Ati we cooked 3.5 before she left.
We, aki kweli na ili nichekeshe jamani.
Hapo mtu mwenye ambaye anapikia Nyako ni comedian. Hey. Ehe.
you are remaining is 3.5.
So hiyo mchele haitatupeleka mpaka December.
Je, tuko Januari.
Guys, 10 sacks of rice.
That 3.5 we'll cook for the next two trips. That is on Saturday and the other Tuesday. Then ibaki half.
So it means nitakuwa nanunua 10 sacks of rice every day.
We normally cook three sufurias. We normally cook three sufurias, not two sacks. The Number is always 300. Always plus water is 300 foods plus 300 water. For two.
Hata Nyako alisikia amechoka.
Guys, leo ni tarehe ngapi? Let's see.
Today is 10. Today is 10.
Leo ni tarehe 10 na mko na 3 sacks of rice.
Sorry, 9.
Leo ni tarehe 9
That
na mchele imebaki 3 sacks.
half
Kamel, hi.
and a half.
Math is not mathing at all.
Hata imeisha, acha niende. We, hiyo clip naye.
Similar in some way, lakini mimi siendangi on that rant. I take like nikijua msee ni beshte yangu, kama ulikuwa rafiki yangu.
Na juzi amepika maragwe.
When you want to tell people the truth, usiwahi ku accept no, usidemand anything.
Ako kwa nani huyo Aiko? Hebu nimsearch.
You
Thank you, Jeez. Thank you so much. Sawa.
Ani, wacha nijibu Beauty kabla sijateremka chini.
Aki imefika siku ni hizo stori za bipolar.
Ah, si story ya bipolar, mimi nilikuwa nataka kujibu about si umeuliza wanachanga ya pesa ya nini?
Oh, yeah.
DDM, Ya DDM alipoteza mtoto wa sister yake.
Ehe, okay.
Na after kupoteza mtoto wa sister yake, hiyo time itakuwa huyu Edna ati sijui
Umesema nini kuhusu Faridi?
Mi si ni kama huyu ananaretiwa hata story.
amelipwa holiday, sijui akaenda wapi. You know Edna anakuwa
Hata haelewi. Ndio tunamuuliza huyo mwenye ambaye anasema.
Mungu ndo nashangaa.
Mwenye umetuambia tu Zoom alikuwa anasema nini kuhusu Farid? Ni nani ametuambia?
Mhm. Hayeko Wilfred. Anti ongelea anaongelea kwa
Ah, tuendelee sisi mtoto wa sister yake huko kumekuwa. Ah, si unajua sasa siku zote Ayeko yeye ndo anafanyiwa. Yeye afanyiangi watu. Okay, sawa mama. Ni sawa. Si unajuanga siku zote Ayeko ndo huwa amefanyiwa. Yeye wafanyiangi mtu kitu.
Thank you for the heart, Queen. I love you, Queenie. Queen, you know what? I'm gonna go and sleep.
Hapa ni wapi?
So that's why I'm sending you, giving you a lot of love.
Yours truly.
Okay.
Queen is balling big.
Bro,
Nitakwambia udaku.
I'm just blessed and grateful.
Jamani, simtume gift kama pale.
So
Jamani, watu 300 mnafika 400 surely. Kama tuzime hii live tuanze. Kwa sababu mimi wasipendagi kukaa na watu wengi, alafu hata kumbe wote wamelala usingizi.
Guys, mtu gift ama to end turudi
Oh, chezeni kama nyinyi hivyo. Yeye kutuluma kelele. Ah, kama ilikuweka moderator. Ni ukinitumia Simba nitakuweka. Wasikia? Tuendelee kuanalyze ile yetu. Hapo kweli ni kutamu.
zao tu. Eh?
Kweli hapo ni kutamu.
Kamila akiweko si atablock kila mtu. Eh, at least ukituma lion hata ukiblock kila mtu.
Aweke alafu kila wiki anatuma
Sasa umweke alafu ataanzia TV kumblock aki alafu atuharibie timu yetu.
Akituma Simba at least akiblock kila mtu ina make sense.
Alafu kila wiki anatuma pesa 50,000 ataweza. Ni yao kama ataweza kila wiki.
Eh.
Atiangushe mpaka host.
Uniangushe. Wezi.
Atakuangusha mpaka kwanza Tifi ndio atakuwa kwanza kublokia duty. Kabla Tifi wa haki ya Mungu. Kabla Tifi waonani kabisa. Tifi ni kama ati imagine Tifi aamke apate ati Kamel ni moderator.
Hey, Jiz amesema anti ati atume umweke. Anti, soma message ya Jiz
Tuma. Ngoja nijeke big screen. Tuma nikuweke sasa hivi. Sasa hivi acha nijeke hapo big screen. Hakuna mtu atakuchokoza. Wewe utakuwa moderator. Sasa Kamel angalia sasa. Angalia sasa. Angalia Simba, angalia mnyama.
hapo sasa.
Angalia
Unajua Tifi ya kuangi huko, upendangi nani huko? Hakuna mtu upendangi huko. Sasa unajua upendangi.
Chemu nyamaza kwanza tutumie Simba.
Ai, wacha haya. Enda big screen kubwa.
Jazz.
Oh, Jazz. Oh, Jazz, yeah.
Speaker akitaka nimweke anatuma Simba, alafu kila end month, kila wiki anatuma 15th anatuma 25, alafu end month 25, that makes 50 per month.
Na kwa nini umefreeze level 16 Kamel? What is it?
Hata atumi hata anitumie hata hiyo inaitwa nini, atumi hata hiyo inaitwa at me. Jeza chetu nikuweke. Wewe una tu gift sana.
Sasa hapo chini tena. Kai, ndio tuendelee na analyze yetu jamani. Kwa sababu watapelekana hapo chini.
Hata saa zingine haki mi nashanganga na watu saa zingine haki jamani, mi nadhanianga kuna conversation smart. Mtu anatoka tu from nowhere analeta zoom wapi na ni hivyo track inapotea kidogo, network inapotea.
Tuendelee, tafuta nani, tafuta hizi matibiti tuzisikie.
Eh, Geoffrey na si alinunua hizo manywele.
Alinunua manauzia mtu.
Aha, anauza kweli. Si mi naona ni kama Shiro alimletea kutoka Kenya.
Churu amefika.
Eh, ashafika. Si hata ndio alikuwa kwake hivyo ndio akashikwa. Akisema ameshikwa, alitravel usiku wote, ilikuwa juzi akitoka kwa Shiro. Nasikia alikuwa Kenya. So mi nashuku Shiro ndiye amemletea hizi vitu.
Oh, avaege.
Eh, lakini ameamua kuwa dem. Chekini Cindy akijipeleka akisema ati
Mimi nasema alikuwa aziuze, sasa ikabidi azivae mwenyewe.
oh, mi sijaona akiuza, mi naonanga anavaa mwenyewe ana change eh?
Hebu angalia hapo kwa Gossip Drama aliweka Boss Can't Chill with Cindy Baby and Geoffrey Comedian.
Nini
So, maliza tumesemaje kuhusu Nyako?
niwaekee hii sasa. Cindy akienda kukuta akienda
Hata tukufanya rap.
gani
Tumesema Nyako tu afanyeje sasa ndo maisha yamrudie kawaida.
Think inabidi tu aende therapy. I don't know, ama pray aombe. I don't know because it's getting serious.
Hebu lakini siuangalie tu hiyo simu yako.
Eh?
Kwa nini simu yako inang'orotango?
Niko na issue.
Nyako ataenda atoka chini ya kitanda shwali.
Natumia iPhone 11. Wacha nishuke nini?
Hiyo panel umewezwa kwa comment section.
Eh, wanaletana sijui.
Wanasema
Okay. Unaona Nyako ataenda ataomba saa ngapi Mungu? Naye mwenyewe alinini kio ilivunjikia kwa nini chini ya kitanda na masharti ya mganga kio ifai kuvunjika. Mnakumbuka akisema kio ilivunjika chini ya kitanda, lakini hizi stori zake zinakwanga ukweli ama inakwanga jaba?
unajua Nyako ni content creator.
Eh.
Kuna si kila kitu lazima upick from what she's saying.
Eh, mi stori zake nazo. Kwanza afadhali hata siku hizi ndio hii tena ameanza story ati hiyo story ya kuchoma dera. Tulikuwa tumepoa kabisa na story ya uganga yake. Hii sasa si ndio watu watailipua waseme sasa hii si ni uganga kuchoma dera na kusema story ya ati sijui nini story ya kifo.
Nimeona hiyo Cindy results pregnant. Hiyo si negative. Hakuna mimba yoyote. Tena negative imechora vizuri sana, line ya juu ndo imechora kwanza vizuri.
Hii yani.
Na siko faint, auntie.
Hakuna faint yoyote, hata hivyo ndio inaonekananga.
So ni mboka ingine inaanza.
Hii ni negative.
So ni mboka ingine ya times ya hey, enyewe.
Hiyo hakuna mimba kwenye negative.
What? Basi yeye naye ni professional.
We, mi nasikia tu yangu live tuanze upya, si tuanze upya, hata kama like mi sipendi kuwa na viewers wenye ambao hata wamelala.
Mimi niliona nikasema basi. Asante.
Wacheni nianze live guys, nakuja.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.